Serikali ya kaunti ya Mandera imeitisha mkutano wa washika dau wote kujadili mbinu zitakazotumika kubadili na kukabiliana na tishio la ugaidi haswa katika eneo hilo lililoshuhudia matukio kadhaa ya kigaidi.
Na kwa hivi sasa, mtazamaji, tunaungana naye Faisal Abdurrahman kutoka kaunti ya Mandera atujuze mengi zaidi. Faisal, je, mkutano huo umeweza kuhusisha wananchi au ni vyombo vya usalama peke yake?
Naam, shukran sana Hassan na Lulu, mlivyosema tu ni mkutano ambao umeleta pamoja viongozi wakazi wa Mandera na vilevile wakuu wa usalama katika kaunti ya Mandera ili tu kujadili na kukuja na mikakati kabambe kuhusiana na jinsi magaidi ambao wanatekeleza shambulizi katika eneo nzima la kaskazini mashariki utaweza kudhibitiwa vikali, maana wanasema ni hali ambao imeleta tatizo mno katika eneo hili la kaskazini mashariki, hasa ukizingatiwa sekta ya elimu kuathirika pakubwa na vile vile sekta ya afya. Nitaweza tu kuzungumza moja kwa moja na gavana wa kaunti ya Mandera aweze kutueleza tu umuhimu wa kongamano hili ya siku ambalo linafanyika katika kaunti ya Mandera. Si mara ya kwanza kufanya viongozi kufanya mkutano katika eneo hili la kaskazini mashariki, hasa ukiangaliwa pia mwaka zilizopita kulikuwa na mkutano kama hii ya kuongelea kuhusiana na usalama.
Asante sana Faisal. Hii ni mkutano ambao ni mkutano unaendelea sambamba na ile tulifanya. Tumenuia kufanya kila mwaka ili kuweza kujadiliana na mabadiliko yanayofanyika katika hii shida ambayo tuko nazo ya Al-Shabaab. Al-Shabaab ni watu wanaendelea kubadilisha mwenendo yao na vile wanafanya, na sisi kama jamii, kama watu ya security, tunafaa kuangalia mienendo yao mpya na kuweza kujipanga ili kuweza kuangazia njia ambayo tunaweza kudeal na shida zilizotukumba. Kama unavyokumbuka, miaka za kwanza za devolution tumeweza kukumbwa sana na hii shida ya Al-Shabaab. Hiyo shida imepungua zaidi kwa muda ya miaka 4 iliyopita. Sasa hivi tumepata sehemu ambazo hatujawahi kusikia Al-Shabaab ama shida ambayo inahusiana na Al-Shabaab kusikika. Wameanza kupata ripoti kama area ya Ola, na hiyo inamaanisha wameanza kuingia ndani zaidi. Zamani walikuwa katika mpaka peke yake, na sisi kama jamii, kama viongozi, kama washikadau ya mambo ya security tunataka kukutana ili kuangazia shida zilizopo na gaps ambazo ziko zinaonekana sasa hivi na nini ni tunaweza kufanya kama jamii, kama security, kama viongozi kuweza kukabiliana na hizi shida ambazo zinaendelea kuongezeka katika eneo yetu ya Mandera, Wajir na Garissa.
Labda tu walimu tayari wamehamishwa kutoka sehemu hii. Kama gavana wa kaunti ya Mandera ama kiongozi, hali hii imeathiri vipi wanafunzi walioko katika shule?
Faisal, sio wanafunzi peke yake, hali yetu ya maisha imeathirika vibaya sana kutoka sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya biashara, mambo ya transport, mambo ya uwekezaji rasilimali na ushirikiano yetu baina ya kaunti yetu na kaunti zingine na wafadhili wengine ambao walikuwa wanakuja kushirikiana na sisi, na hii shida ambayo ya insecurity imeweza kutukumba, na tunataka jamii yetu kwa symposium kama hizi siweze kuwaelewesha ya kwamba shida ambayo inafanyika sio tu non-locals wanakuwa attacked, bali ni fabric ya society imekuwa imeathirika, na sisi kama jamii maisha yetu imeathirika, mipango yetu, maendeleo yetu, ushirikiano wetu na kuendelea mbele imeathirika, na hiyo ndo tumenuia kufanya. Mambo ya elimu ni sekta moja peke yake ambayo imeathirika. Watoto wakukosa kusoma ama kumaliza primary wakiwa wote wameanguka, wanamaliza secondary wakiwa wote wameanguka, na watoto hao wote wanakosa kwenda college na wanarudi kwa street. Hiyo ni risk kubwa ya kudeal nayo, na ndo mambo tumeamua kujadiliana zaidi ili kuweza kuhakikisha tukiweka mpangilio zetu zingine kama kuweza kutrain walimu wengi ambao ni locals na vitu kama hivyo, ama madaktari ambao ni locals, ambao hatuwezi kukaa kama jamii na jamii yetu peke yake kufanya kazi katika kaunti hii. Tunataka jamii zingine kutoka kaunti zingine waweze kufanya kazi hapa, na hiyo mambo ndio italeta maendeleo vile inatakiwa, na hiyo ndio mambo tunaangazia leo ili kuweza kuhakikisha tumeangazia gaps na tumeweza kutoa suluhu kulingana na maoni za wananchi, viongozi na washikadau wa security, ili hiyo ushirikiano iweze kuongezea hali ya security katika kaunti yetu.
Labda tu kabla sijakuregesha studioni, dakika moja tu, waziri msaidizi, uweze tu tueleze kongamano hili linaweza kusaidia vipi wakazi wa kaunti ya Mandera?
Bila shaka kongamano hili litaweza kusaidia wananchi wa katika sehemu hii, kwa sababu imejumuisha wananchi wa sehemu hii, viongozi wao pamoja na serikali kuu katika sehemu za Nairobi, ili wakutane waweze kujadiliana jinsi gani wanaweza kutatua shida hii. Bila shaka shida tulio nao ni nyingi sana. Wanafunzi umesikia hali ya usalama imeharibika, shule zote zimefungwa, hali ni mbaya zaidi. Na bila shaka isipokuwa ni lazima wananchi pamoja na serikali kuu ikae chini iweze kujadiliana shida hii, ndio tatizo la kudumu lipatikane.
Naam, shukran sana Hassan. Unavyoona tu ni viongozi ambao wanasema wako tayari kuongea na wakaazi kwa jumla katika kaunti ya Garissa, vijana wa mama, ili tu kupata suluhu kuhusiana na dawa mjarabu kuhusiana na tishio ambalo linatokana na wanamgambo wa Al-Shabaab ambao wametekeleza shambulizi kadhaa katika eneo hili la kaskazini mashariki. Tuweza kulipiga tu kambi katika kaunti ya Mandera ili kuzungumza na viongozi wengi ambao sehemu ambazo wanatoka zimeathirika zaidi na mashule mengi kufungwa katika sehemu hizo na kuandaa taarifa kamili kutoka kwangu hapa. Sina la ziada na kuregesha studioni.